Hapa hii assembly yetu na tutafanya pamoja. Ni hakika wewe ni msichana wangu. Ningependa kuunga yale ambayo yamesemekana na Mheshimiwa Abu na Mheshimiwa Deka. Mimi ndio huwa mwenyekiti ya amani. Nafikiri hata juzi wakati ya tarehe 1 tulizungumza wakati ya Jamhuri, nilisema ya kwamba tuna mpango ya kutembea ya kwenda kuangalia hii watu ambao wanajaribu kuleta shida hapa kwetu, tukianza kutoka Archers, Mcherolibi, Merille mpaka hiyo sehemu. Nafikiri Mheshimiwa Spika, kutoka hapa pengine kama tutakuwa na gathering kidogo baada ya hapo nitazungumza zaidi, sababu hiyo wakati yetu ya recess tungependa kutumia hiyo wakati pengine kwenda kuzungumza na hiyo watu kidogo, waache kusumbua sisi. Wametusumbua sana. Ni mbaya sana hata kusikia ya kwamba hata mgeni walimuua, hata mgeni ambaye amesikia ametoka Pakistan alikuwa akielekea kwenda kuhubiri neno la Mungu. Nafikiri hiyo sio mzuri, na pia kuchukua mali, nasikia hata juzi waliua hata askari. Nafikiri hiyo tunataka tupitie huko tuweze kujua hii hawa ni watu kweli, hii wakora hii ni wakora ya kutoka wapi, kwa sababu hii ni mbaya sana na wamezidi, hii ni kuzidi. Shukrani pia kwa CS Kindiki ya kwamba alisema anapanga kufanya operation Isiolo, Samburu na Marsabit. Nafikiri hiyo itakuwa mzuri, hiyo itakuwa mzuri sana, itasaidia. Lakini kabla ya hiyo tutaomba Mheshimiwa Spika aweze kutukubalia hata kama ni the whole house, kwa sababu hiyo ndio mzuri. Hii ni jambo ambayo ni muhimu, hii ni jambo ambayo inataka sisi wote tuchangie, sisi wote tuweze kuweka juhudi ya kuhakikisha ya kwamba hawa wajangili ya kutoka pande hiyo wamewacha kusumbua watu wetu hapa pande ya Isiolo. Otherwise, nashukuru sana Mheshimiwa Spika, asante kunipatia hii nafasi.